Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu katika imani, wakati mwingine mwanadamu anaweza akapata mitihani katika dunia, mitihani ya kimaradhi, mitihani ya kimaisha, mitihani ya aina mbalimbali, na kwa fikra ndogo za mwanadamu akajihisi anaonewa, akajihisi amekosa mapenzi, akahisi mambo mengi tofauti tofauti kutoka kwa wanadamu wenzake mpaka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini saa nyingine huwa sio hivyo. Katika hadithi iliyopokelewa na Anas radhiyallahu anhu kutoka kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam anasema, idha arada Allahu biabdihi khairan, ikiwa Allah subhanahu wa ta'ala amemtakia mja wake kheri, ajjala lahu uqubatu fi dunya, Allah subhanahu wa ta'ala atamtia mitihani, atamtia matatizoni katika maisha yake ya dunia. Wa idha arada Allahu biabdihi sharra, na ikiwa Allah subhanahu wa ta'ala atamtakia mja wake shari, amsaka anhum bidhambi, atazishikilia zile dhambi zake, hata yuwaffia bihi yauma alqiyama, mpaka atakapokutana naye siku ya Kiyama. Ndugu zangu katika imani, hadithi hii ni hadithi yenye mafunzo makubwa sana kwetu sisi. Mwanadamu wakati mwingine unapoona unapata matatizo, usimdhanie Allah subhanahu wa ta'ala dhana mbaya, wala usiwadhanie wanadamu wenzako dhana mbaya, kwani kwa hakika Allah subhanahu wa ta'ala, wapo baadhi ya waja ambao kwa mapenzi yake anataka wende kwake wakiwa safi. Kwa hiyo Allah subhanahu wa ta'ala, kwa kuwa anajua watu hawa walimkosea katika maisha yao ya dunia, kabla ya kuondoka kwao, anaweza akawapa mitihani ya aina mbalimbali ili kupata kuwafutia zile dhambi zake. Kwa hivyo unapokuwa umepatwa na mitihani, mshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, jenga dhana njema ya kwamba hii huenda ni sababu ya mimi kufutiwa dhambi zangu kutokana na makosa ambayo mimi nimemkosea Allah subhanahu wa ta'ala. Namuomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie katika wenye kuondoka katika maisha ya dunia hali ya kuwa tumetakasika. Wakumbushe Waislamu, Allah atakulipa.